Yes, of course, habari za asubuhi, habari za Jumamosi ya tarehe 15 2017 mwezi wa 4. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Moja kwa moja tuzipitie taarifa zote ambazo zimepewa headlines kwenye magazeti ya leo, kuanzia habari za kitaifa ambazo ni hard news, michezo mpaka udako. Mimi ni David King. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti Mwananchi lenyewe limeandika jinsi mauaji ya kutisha ya polisi 8 yalivyofanyika. Wasomi wachambua mambo matatu ripoti ya CAG, lakini pia mkuu wa KKKT azitaja dhambi 10 barani Afrika. RC asema kuna watu 315 wahusika dawa za kulevya. Lakini pia mvua yaacha wakazi 1400 bila makazi Lindi, wabunge waliotajwa kutekwa wachukua tahadhari. Hizo ni taarifa kwenye gazeti hili Mwananchi. Nikipitia kiundani kwenye habari hii ya jinsi mauaji ya kutisha ya polisi 8 yalivyotokea, habari inasema wakati taifa likiwa katika simanzi na taharuki baada ya askari wake 8 kupoteza maisha katika shambulizi lisilo la kawaida dhidi ya jeshi la polisi, mashuhuda tukio hilo wanasema wauaji walijipanga katika maeneo matatu tofauti katika eneo la tukio kabla ya kufanya shambulizi hilo. Habari za shambulio hilo pia la aina yake lililotokea juzi ziliripotiwa na gazeti hili pekee jana, na hali ya simanzi ilitawala jana wakati jeshi la polisi likitoa taarifa kuhusiana na tukio hilo, huku Rais John Magufuli akiongoza waombolezaji. Baada ya kusikia taarifa tukio hilo, nilikaa kama dakika 10 na tafakari bila kupata majibu. Hivi haya matukio yanafanywa na kina nani? Wanafanya kwa malengo gani? Alioja Othman Juma alikuwa anafuatilia mkutano wa jeshi la polisi katika ukurasa wa Mwananchi. Wajao pia walishambulia kwa risasi 5 dereva wa gari aina ya Toyota Land Cruiser pickup, na wakati askari walipokuwa wanajaribu kuruka kujinusuru, watu hao pia waliwatungua kwa risasi wakati gari likienda kunasa pembeni ya barabara. Watu hao pia walifuata gari hilo liliposimama na kuwavua fulana na kuzuia risasi, kisha kuwamaliza tena kwa risasi kabla ya kuchukua silaha 7 walizozikuta, 3 zikiwa za masafa marefu. Waandishi wetu walipofika katika eneo la tukio wanasema hofu ilikuwa imezidi kutanda kwenye kijiji cha wilaya Kibiti na hasa kijiji cha karibu ambako viongozi hao hawaonekani, viongozi wao hawaonekani na wakazi hupotea inapofika nyakati za usiku kuhofia maisha yao. Hizo ni taarifa kwenye gazeti hili Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma kama ambavyo zimeandikwa. Kwenye ukurasa wa pili gazeti hili Mwananchi inaandika wabunge waliotajwa kutekwa waanze kuchukua tahadhari. Ni taarifa ya wabunge wa Nzega mjini CCM Hussein Bashe kuwa wabunge 11 wamo katika orodha ya watu wanaoweza kutekwa wakati wowote, imesababisha waliotajwa kurekebisha mienendo yao na kuepuka kunaswa, huku wakisema hawana hofu. Bashe ambaye alisema bungeni kuwa alitekwa na maafisa wa idara ya usalama taifa, aliambia bunge la Jamhuri ya Muungano kuwa kuna wabunge hao ambao bado wanasakwa na maafisa hao. Mitandao ya kijamii ilichukua taarifa hizo na kuziongezea nyama, ikiwataja wabunge hao kuwa ni pamoja na Aeshi Hilaly kutoka Sumbawanga mjini CCM, Mwita Waitara kutoka Ukonga Chadema na Tundu Lissu kutoka Singida Mashariki Chadema. Wengine ni Mwigulu Nchemba ambaye pia ni waziri wa mambo ya ndani, Zitto Kabwe Kigoma mjini ACT Wazalendo na Nape Nnauye mbunge wa Mtama kwa tiketi ya CCM ambaye pia alitisha bastola na askari kanzu wakati akielekea kuzungumza na waandishi habari baada ya kuvuliwa uwaziri siku chache zilizopita. Wakizungumza na wananchi wa bunge hao walisema tangu kutajwa kuwa wanasakwa wameanza kuishi maisha ya tahadhari. Nikimnukuu Bashe anasema, nimeanza utaratibu wa kutoa taarifa ya sehemu ninayokwenda, alisema Bashe, lakini pia vitisho hivyo haviwezi kubadilisha mfumo wangu wa maisha wala kubadilisha ninachokiamini. Huyo ni Hussein Bashe, mbunge wa Nzega mjini. Askofu ataja dhambi 10 barani Afrika katika ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi, ikiwa inahusisha waumini wa dini ya Kikristo nchini. Jana waliadhimisha kumbukumbu ya mateso ya Yesu Kristo katika ibada ya Ijumaa Kuu, huku viongozi hao wakihimiza upendo, msamaha pamoja na kutaja dhambi 10 zinazolitafuna bara la Afrika. Mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Fredrick Shoo alizitaja dhambi hizo kuwa, huku akimpongeza Rais John Magufuli kuwabana mafisadi. Akihutubia katika ibada ya Ijumaa Kuu iliyofanyika kitaifa mkoani Kilimanjaro, Askofu Shoo alizitaja dhambi hizo kuwa ni ubinafsi, kukosa uzalendo, ushirikina, ukabila, ukanda na kukosekana kwa utawala wa sheria. Lakini pia katika mahubiri hayo yaliyofanyika kwenye usharika wa Moshi mjini, Dayosisi ya Kaskazini, askofu huyo pia alitaja dhambi nyingine kuwa ni upigaji dili na dini kutumika kujitajirisha. Nikimnukuu anasema, tunahitaji kufanya toba kwa ajili ya bara letu Afrika.
kwa sababu kinachoendelea hakiakisi yale matendo mema tunayotakiwa kufanya mbele za Mungu, alisema na kuongeza, Afrika imetawaliwa na ubinafsi, imetawaliwa na kukosa uzalendo kwetu sisi wenyewe, roho ya kupenda nchi yetu na kutamani nchi yetu iweze kuwa na maendeleo endelevu. Tunafanya usanii, alisema Shaw. Na Mungu amelibariki bara hili kwa kila aina ya rasilimali, na kusisitiza kwamba ni wakati wa kutubu dhambi za kukosa uzalendo, akitaka pia watu watubu dhambi ya ushirikina. Hiyo ni ripoti kutoka kule Moshi wakati wa ibada ya Ijumaa Kuu hapo jana. Wasomi wachambua mambo makuu, ripoti ya CAG. Hilo ni gazeti Mwananchi pia kwenye ukurasa wa 3. Siku moja baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kutoa ripoti iliyobainisha maeneo yanayotafuna fedha za serikali, wasomi na wadau wa maendeleo wameshauri njia pekee ya kuondokana na uozo huo ni kudhibiti rushwa, ufisadi na kusimamia mikataba ya uwekezaji. Ripoti hiyo iliyotolewa juzi mjini Dodoma ilionyesha kuongezeka kwa deni la taifa kwa asilimia 20 hadi kufikia shilingi trilioni 41 na hasara itokanayo na misamaha ya kodi kwa kampuni za madini. Lakini pia ripoti hiyo ilionyesha kushuka kwa uwekezaji kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ikichangiwa na kutokusanywa kwa madeni ya muda mrefu ikihusisha shilingi trilioni 1.6 kutoka serikalini. Vile vile serikali ni mdaiwa mkubwa wa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Hadi Juni 2016 deni hilo lilikuwa ni shilingi bilioni 144 sawa na asilimia 67.4 ya deni lote. Lakini pia serikali inadaiwa shilingi bilioni 2.4 kama kodi ya pango la Wizara ya Mambo ya Nje lililoko chini ya TANAPA mjini Arusha kule. Pamoja na juhudi za serikali kudhibiti watumishi hewa, imebainika kwamba tatizo hilo limeendelea kuitafuna na zaidi ya shilingi bilioni 7.3 zimelipwa kwa watumishi walioacha kazi ya kufariki dunia. Wakizungumza na Mwananchi, baadhi ya wasomi na wataalamu wa uchumi wameitaka serikali kuongeza kasi ya udhibiti kwenye taasisi na mamlaka za mapato pamoja na kuhakikisha mikopo inatumika kutekeleza miradi yenye tija kwa watu wa chini. Hiyo ni taarifa ya CAG jinsi ambavyo imeanza kujadiliwa kwenye gazeti hili. Taarifa nyingine ni kuhusiana na rais kutoa salamu za pole kwa askari ambao walipoteza maisha siku ya juzi baada ya kupigwa risasi na wanaodaiwa kuwa ni majambazi huko mkoani Pwani. Hilo ni gazeti Mwananchi, unaweza kuendelea kulisoma. Gazeti Nipashe lenye ukurasa mbele limeandika polisi yavaa sura mpya wakati askari wake 8 wakiuawa, yaahidi kuua angalau majambazi watano ndani ya wiki moja baada ya kuua wanne tayari ili kufidia pengo la vifo 8 mpaka 4 mpaka sasa. Taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Rufani za zuia shilingi trilioni 7 za TRA. Lakini pia madudu kibao mradi wa mabasi mwendo kasi Dar es Salaam. Maaskofu wakemea utekaji binafsi, utekaji pamoja na ubinafsi. Taarifa hiyo katika gazeti hili, gazeti la Nipashe. Kwenye ukurasa wa pili kwenye gazeti hili Nipashe, siku moja baada ya askari wake 8 kuuawa kwa risasi baada ya shambulio la kushtukiza wilayani Kibiti mkoani Pwani, jeshi la polisi limetangaza kuvaa sura mpya katika kupambana na kuahidi kuwa ndani ya siku 7 idadi ya majambazi watakaokuwa wameuawa itazidi ile ya askari wao. Shambulio hilo lililotokea juzi saa 12:15 jioni eneo la Mkengeni, kata ya Mjawa, wilaya ya Kibiti mkoani Pwani, wakati polisi walipokuwa wanatoka kubadilishana lindo wakielekea kambini. Hiyo ni taarifa ya Nipashe. Madudu mradi wa mwendokasi Dar es Salaam, taarifa hii iko katika ukurasa wa 3 gazeti hili. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kwa mwaka wa fedha 2015-2016 imefichua udhaifu mkubwa katika mradi wa mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam. Katika ripoti hiyo iliyowasilishwa bungeni mjini Dodoma juzi, CAG amesema katika ukaguzi wake aliofanya kwenye mradi huo amebaini wakala wa usafiri wa mwendokasi Dar es Salaam DART una mapungufu mengi. Anasema katika utoaji wa huduma za usafiri katika ishu ya usalama katika vituo vya DART na makao makuu ya wakala pale Jangwani, amebaini kwamba Mei 5 mwaka 2016 DART iliingia mkataba wa miezi 12 na MS China Tanzania Security Company Limited na utoaji kwa ajili ya utoaji wa huduma ya ulinzi kwenye vituo vya DART na Jangwani kwa jumla ya shilingi milioni 178.652. Hata hivyo, Profesa Assad anasema kwamba katika mapitio ya taratibu za manunuzi imebainika matangazo na zabuni zilizotolewa hazikuwasilishwa PPRA, lakini pia mkataba ulisainiwa baada ya tarehe ya kukamilisha mkataba kuisha kinyume cha kanuni ya 370 kifungu dogo cha kwanza cha kanuni ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013, na pia nakala ya mkataba haikuwasilishwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali AG kwa ajili ya mapitio na kuhakikiwa, yani vetting, kinyume cha kanuni ya 59 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili vya kanuni ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013. Hilo ni gazeti Nipashe kwenye ukurasa wa 3, unaweza kuendelea kusoma taarifa hiyo. Nikibakia hapo kwenye ukurasa wa 3, rufani za zuia shilingi trilioni 7 za TRA. Hiyo ni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, pia Profesa Musa Assad, ambayo inaonyesha kwa mwaka wa fedha 2015-2016 imebainisha kwamba mamlaka ya mapato TRA ina masuala yaliyoko katika bodi ya rufani za kodi na mamlaka ya rufani kwa muda mrefu yenye jumla shilingi trilioni 7.274. Katika ripoti hiyo pia ambayo waliwasilisha rasmi mbele ya waandishi wa habari juzi mjini Dodoma, CAG amesema shilingi bilioni 214 zimekwama katika mahakama ya rufani, shilingi bilioni 206 zimekwama katika baraza la rufani za kodi, kiasi kilichobaki ili kufanya jumla ya shilingi trilioni 7.24.274 ambacho ni shilingi trilioni 6.854 kinasubiri uamuzi katika bodi ya rufani za kodi. Taarifa ya CAG inasema hivyo. Unaweza kuendelea kusoma pia taarifa hiyo kwenye gazeti hili la Nipashe. Mikataba ya mabilioni ya somba vigogo ushirika. Taarifa inasema Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC imevunja bodi ya management ya shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania TFC Limited kutokana na tuhuma za ubadhirifu wa matumizi mabaya ya madaraka. Akizungumza na waandishi wa habari juzi mjini Dodoma, kaimu mkurugenzi mkuu wa TCDC Tito Haule alisema ameivunja bodi hiyo kwa kutumia kifungu cha sheria namba 126 cha sheria namba 6 vyama vya ushirika kinachompa mamlaka hayo, lakini pia baada ya uchunguzi kubaini kwamba kuna tuhuma za kijinai. Hizo ni taarifa ambazo zinahusisha gazeti hili la Nipashe. Na hilo ni gazeti Nipashe ambalo lina taarifa hizo, unaweza kuendelea kulisoma. Nikikamata gazeti Mtanzania lenyewe ukurasa wa mbele limeandika si ujambazi wa kawaida, kiongozi wa doria alimiminiwa risasi 8, gari 22, polisi wasema uvumilivu sasa basi, nao waua majambazi 4. Taarifa katika ukurasa wa pili na watatu, hiyo ni kuhusiana na mauaji ya polisi 8. Baba wa Ben Saanane asema wamegonga mwamba. Taarifa katika ukurasa wa 4. Mwanahabari Isango afariki dunia Singida. Mchungaji Lwakatare arudi bungeni tena. Taarifa hiyo kwenye gazeti hili Mtanzania. Nikisoma kwenye habari ambazo zimepewa nafasi kwenye gazeti hili kwa undani, THBUB, Chadema, THDRC wamtaka IGP atafute kiini. Vyama vya siasa pamoja na wadau mbalimbali wa masuala ya haki za binadamu nchini wamemtaka mkuu wa jeshi la polisi nchini kutafuta kiini cha mauaji ya askari polisi ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, walisema shambulio dhidi ya askari 8 lililotokea juzi ni hatari na kwamba linatishia usalama wa raia na mali zao. Kauli ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imesema imepokea kwa masikitiko na kulaani tukio hilo, na taarifa iliyotolewa jana na mwenyekiti wa THBUB Bahame Nyanduga imeeleza kwamba mauaji hayo ya kikatili yametokea wakati imetokea kwa askari polisi wasiokuwa na hatia ambao walikuwa kazini. Nikimnukuu anasema kumbukumbu zinaonyesha kwamba matukio ya mauaji ya askari polisi na wananchi pengine maeneo tofauti mkoani Pwani tangu mwaka 2015 yamekuwa yakiongezeka na kusababisha uvunjifu wa haki za binadamu, hususani haki ya uhai inayolindwa na katiba ya nchi na madhara mengine kwa familia za wahanga, kwa jamii pamoja na taifa kwa ujumla. Wakati huo pia kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili Mtanzania lenyewe limeandika baba Ben Saanane asema amegonga mwamba siku chache baada ya mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju kuliambia bunge kwamba serikali haijui kada wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Ben Saanane aliko, na zaidi akipinga taarifa za kutekwa. Familia ya kijana huyo imesema juhudi zao za kumtafuta zimegonga mwamba. Akizungumza na Mtanzania Jumamosi, baba mzazi wa Ben Saanane Focus Saanane ameambia serikali pamoja na vyombo vya dola kusaidia juhudi za kumtafuta, kwani juhudi zao zimegonga mwamba na suala hilo lipo nje ya uwezo wao kwa sasa. Toka mwanangu Beni apotee imepita miezi 6 na hakuna jitihada zilizofanyika za kumtafuta. Hata kama zimefanyika basi nguvu ni ndogo sana, hivyo basi sisi na kama familia tunaiomba serikali pamoja na vyombo vya dola kusaidia juhudi za kumtafuta, alisema baba mzazi wa Ben Saanane. Suala la kutoweka kwa Ben Saanane liliibuliwa kwa mara nyingine wiki hii kiasi cha kutikisa muhimili wa bunge kabla ya waziri mkuu Kassim Majaliwa hajahitimisha na kusema kwamba serikali inachunguza vitendo vyote vya utekaji, na kuibuka kwa swala la Ben Saanane kulichochewa na tukio la kutekwa kwa mwanamuziki Bongo Flava Roma Mkatoliki pamoja na wenzake. Taarifa nyingine katika gazeti hili Mtanzania ukurasa wa 5, mchungaji Lwakatare amrithi Sofia Simba. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imemteua Dr. Gertrude Lwakatare kuwa mbunge wa viti maalum na kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Sofia Simba aliyefukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM mwezi uliopita. Uteuzi wa Dr. Lwakatare umefanyika kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 86A kifungu kidogo cha 8 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ya sura ya 348. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam jana na NEC kupitia kwa mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima inaeleza kwamba uteuzi huo uliofanyika kupitia kikao kilichofanyika juzi. Nikimnukuu anasema baada ya kupokea taarifa kutoka kwa spika wa bunge ambaye pia kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343 alitaarifu NEC kuwepo kwa nafasi iliyopo wazi kwa mbunge wa viti maalum kupitia CCM baada ya aliyekuwa mbunge Sophia Simba kuvuliwa wanachama, alisema. Kailima alisema baada ya Sophia Simba kuvuliwa wanachama wa CCM alipoteza sifa ya kuwa mbunge kwa mujibu wa ibara ya 67 kifungu kidogo cha kwanza B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sofia aliyekuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake kupitia CCM UWT Taifa alifukuzwa wanachama kwa kosa la maadili kinyume na katiba na kanuni za uongozi wa CCM alilofanya wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka juzi. Pia wanachama wengine 11 walifukuzwa akiwemo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Jesca Msambatavangu. Hilo ni gazeti Mtanzania liliko na taarifa hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwenye gazeti hili. Gazeti Tanzania Daima lenye ukurasa mbele limeandika CAG ya mtega JPM aitaja CCM kwa madudu, ataka vigogo watumbuliwe, maji ya maiti nusura ya mtoe roho mganga. Taarifa katika ukurasa wa 6. Askofu anusurika kusoka Lupango, hatima ya Yanga kafu ni leo. Mauaji ya askari 8 polisi tumeingia vitani, wanavijiji waanza kukimbia makazi yao. Buriani Josephat Isango, huyu ni mwandishi wa habari ambaye ametajwa kupoteza maisha wiki hii. Hilo ni gazeti Tanzania Daima. Gazeti Uhuru lenyewe kwenye ukurasa wa mbele limeandika majambazi waloua askari Kibiti wauawa, silaha mbili zilizoporwa zapatikana, Rais Magufuli awapa pole wafiwa, polisi atangaza operation Kabambe. Lakini pia bodi uongozi TFC watumbuliwa, hakuna wa kumuondoa madarakani Dr. Shein. Taarifa katika ukurasa wa pili. JPM kuzindua miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 30 leo. Ukurasa wa pili pia yuko na taarifa hiyo. Askari Suma JKT mbaroni kwa mauaji ya mwanafunzi. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili Uhuru. Gazeti Habari Leo lenyewe kwenye ukurasa wa mbele limeandika polisi yatangaza operesheni maalum Kibiti, yasema askari wake 10 waliouawa wanatosha. Waziri asema ni shambulio la kulipiza kisasi. Rais Magufuli, ACT tume ya haki za binadamu walaani. Askari Suma JKT waua wanafunzi Olmotoni. Lakini pia kwenye kurasa za ndani, kampuni mabaraza ya usuluhishi yamelalamikiwa na wananchi kwa kutoza fedha ili kusikiliza malalamiko kwenye malalamiko ya tozo. Mchungaji Lwakatare arejea bungeni, serikali yasema hakuna ubaguzi utoaji hati miliki za ardhi. Hilo ni gazeti Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Na magazeti ya udaku leo hii, gazeti la Risasi lenyewe ukurasa wa mbele liko na picha inawaonyesha askari ambao wameuawa huko Pwani kama ambavyo limeandikwa hivyo. Lakini pia kwenye kurasa za nyuma gazeti hili kuna picha ya Waziri Mwigulu Nchemba, Roma Mkatoliki pamoja na watu wengine ambao katika gazeti hili kwenye kurasa za nyuma kama ambavyo linaonekana. Gazeti Sani lenyewe kurasa mbele liko na picha ya Babu Tale, kuna picha ya Rima Mdee, Zitto Kabwe, Bashe Sugu pamoja na Roma kama ambavyo linaonekana hapo mbele. Wakati pia gazeti hili kwenye kurasa ya nyuma gazeti Sani kuna picha ya Morapa, Shilole pamoja na aliyewahi kuwa mpenzi wake siku za nyuma, namzungumzia Nuh Mziwanda. Hilo ni gazeti Sani. Na tukamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kwenye taarifa za kimichezo. Magazeti ya kimichezo, gazeti Bingwa lenye ukurasa mbele limeandika Yanga tutafia uwanjani, Simba shtuka hujuma, Dewji afunguka kila kitu, Chelsea versus Manchester United mechi itapigwa tarehe 16 mwezi wa 4 muda saa 12 jioni uwanja Old Trafford pale. Hiyo ni mechi bila shaka itakuwa inasubiria kwa hamu kubwa sana. Akilimali asema tunakwenda mahakamani. Kwenye gazeti hili Bingwa zimeandika taarifa hizo. Kwenye ukurasa wa nyuma, Ronaldo afungukia mabao yake 100 UEFA. Pochettino atamani kumfunika Ferguson, Guardiola ampoteza Sanchez, Ramos wazia ukocha, mnazingua, Mourinho azidi kulia na mastraika wake. Hiyo ni taarifa inahusisha wachezaji wa Manchester United ambao juzi walitoka sare na klabu ambayo kidogo inaonekana uwezo wake sio mkubwa kufikia kiwango cha klabu hiyo ambayo iliweza kuitoa jasho kwenye dakika za mwisho uwanjani. Gazeti Champion lenye ukurasa mbele limeandika Hans Poppe asema Yanga tulieni, povu la nini? Lakini pia Manchester United Chelsea Premier ni ligi kuu England kesho Jumapili. Taarifa hizo zinaonyesha wachezaji wa Manchester United pamoja na wachezaji wa Chelsea wakiwa wanaonekana mbele hapa, ambapo mechi yao itakuwa ni hapo kesho. Harmorapa Msagasumu kukinukisha Da Live kesho. Gazeti hili pia linasema Maxime azing'ang'ania kadi za faki, Simba Toto wakesha CCM Kirumba Tambwe, Waarabu hawachomoki. Ukurasa wa nyuma gazeti Champion lenyewe limeandika Berlusconi aandika barua ya wazi baada ya kuiuza AC Milan. Mourinho asema Ibrahimovic, Lingard wameniangusha, lakini pia Ozil top 4 muhimu kuliko mkataba wangu. Matokeo ya Europa League pia yapo katika gazeti hili la Champion. La mwisho kabisa ni Mwanaspoti lenye ukurasa mbele limeandika Mwarabu kaingia ubaridi bwana. Hapo kuna picha pia za wachezaji wa Manchester United pamoja na Arsenal, lakini pia wapo wachezaji wa Manchester City kwenye ukurasa huu wa mbele. Simba washtukia rufaa ya Yanga, Kagera wafunguka kila kitu, lakini pia ukurasa wa nyuma gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika analala mapema mtaona. Hiyo ni gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za nyuma. Naam, na magazeti haya ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Unaweza kuendelea kuzifuatilia taarifa hizi zote kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia kumbuka usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila baada ya saa zinapoingia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Mimi ni David King na hii ni AyoTV.